Kubwa. Kuna baadhi ya vijana wametoka kwenye chuo chetu. Tumeshatoa wanafunzi zaidi ya 260 kupitia hapa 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 mnapopaona hapa. Wamepita hapo wasichana na vijana 200, zaidi ya 260 tangu tumefungua chuo chetu. Lakini pia chuo chetu kinajulikana ndani na nje. Kuna wanafunzi waliopita hapo ambao wako Dubai. Nadhani kuna mwingine aliwahi kuja akaongea na nyie, sio? Alitoka nchi gani? Alitoka Dubai. Alitoka Dubai. Kwa hiyo anafanya kazi Dubai. Na mlimuona alivyokuwa vizuri. Lakini tuna mwingine yuko Mombasa, kuna mwingine yuko Marekani, achana na hao walioko hapa Tanzania ambao wengi wamejiajiri na wengi wameajiriwa. Kwa hiyo tunajivunia hilo kwenye chuo chetu. Mimi nilianza kujisomesha kuanzia darasa la 4. Nimesoma na sketi hizo kuanzia class 1 to 7. Sketi ngapi? Nilishonewa ile ya hivi. Nikadunda nayo darasa la kwanza, la pili, la tatu, ikakatwa zile ning'iniza zile suspender, zikakatwa ikabaki sketi. Nikadunda nayo nikaki fulani hivi sasa nikaisahau. Kwa hiyo nimeenda mpaka yani nimeenda sekondari ni mimi mwenyewe. Kwa hiyo mpaka nimeweza kusimama leo ninaitwa mama. Kuna watu mmekaa huku mnatamani kuwa na maisha kama ya kwangu, nikiwaambia nilikotoka mwezi kwa mwezi. Kama nilivyosema kwamba chuo chetu tunaendelea, tunapokea wanafunzi kila wakati na tuna punguzo kubwa la bei. Punguzo kubwa la bei kwa wale ambao wanatutizama hawako hapa, wanaweza wakatupigia simu. Kuna namba ya meneja wetu hiyo hapo, tupigie simu ili uweze kujua tumepunguza kiasi gani. Lakini pia kwa wale ambao wanatoka mikoani tunawapokea, na zaidi ni kwamba mwezi wa 7 tutakwenda kufanya graduation kwa wanafunzi ambao wamemaliza. Nadhani na wengine walioko hapa watakuwa pia wamemaliza. Kwa hiyo tutakuwa na graduation yetu nzuri sana. Yaani nzuri sana. Kwa hiyo kaeni tu mkao wa kusubiri, na wale mnaotazama mlioko nyumbani na mmemaliza NIFO Beauty College, fanyeni kutupigia simu ili basi tuwe pamoja kwenye mahafali hayo ambayo tutakwenda kufanya kitu kizuri ambacho kitabakisha historia ya NIFO Beauty College.